Kumekucha na ni dakika chache tu iweze kufika saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kuna kijibaridi lakini ndo hali ilivyo, na hii leo tunaelekea maeneo ya Waithaka kuweza kumtembelea mchezaji wa timu ya Wazito, fundi wa mpira mifu kupitia mguu wa kushoto DENNIS NG'ANG'A anapofanya mambo yake ligi kuu humu nchini. Na hivi leo tutakuwa tunamtembelea aweze kutuonyesha hali ilivyo na jinsi anajifanyia mazoezi yake akiwa nyumbani. Jina langu ni Ruth Totoa Rege, karibu Wazito TV.
NG'ANG'A is the man who started the scores here. What a brilliant set piece here by NG'ANG'A. You cannot take away any accolades from NG'ANG'A. What a curve, what a goal. The first goal that Wazito scored here.
Jina ni DENNIS NG'ANG'A, nachezea Wazito FC kama defender left back.
Unaweza tuambie tu day yako inakuangaje when it comes to kuanza mazoezi asubuhi?
Day yangu inaanzaga early 7, naamka na piga shower, napiga breakfast, alafu by 8 natembea hadi ground na make sure by 8 ndio naanza tizi. Yeah. Most of the trainings mi hufanya for like 1 hour 30 minutes yenye ni kama duration ya game, unaona? So mi train kwa hiyo 1 hour 30 minutes kuna vitu mingi na do like zenye tunafanyanga on a normal day tukiwa training na Wazito. So mi hutry kufanya vitu zenye mi hufanya tukitrain Wazito.
Okay, sasa maybe kuanze kutueleza venye mazoezi ya leo alikuwa inasaidia nini mchezaji na yeah.
Training ya leo ni training coach alikuwa ametuma, the last training coach alikuwa ametutumia kwa group. So training ya leo ilikuwa ni all about like getting started, unaona, na endurance, unaona. Ilikuwa juu una try as much as possible kucover like the 78 meters zenye coach amesema kwa 3/4 pace yako, ile normal pace yangu, na si kimbi nikiwa full speed, ndio intensity ikuwe juu, lakini pia ikuwe ni intensity naweza maintain, ndio ni get the best out of the training, unaona. And then kwa hiyo tizi ina entail nikimbie 5 runs for 4 sets, so in total nimecover 20 runs, unaona.
So maybe from Monday to Friday ama Monday to Monday huwa siku yako inaanzaje?
Okay, Monday to Friday mi niko na program yangu mwenyewe, unaona. Coach akituma hiyo training siwezi fanya hiyo ati daily. So kama Monday, most likely mi Monday kuna time mi huenda kama road work hivi nakimbia, juu kuna time coach anasema ujaribu cover like 7 kilometers, unaona. So unapata kama Monday most likely mi huenda hiyo road work najaribu kucover 7 kilometers, na time kwa nini yangu kwa simu yangu nabeba simu ndaiset nini nafaa kukimbia for 7 kilometers, then nikisha clock hiyo narudi home natulia. And then on Tuesday naweza take kama rest hivi juu ya the previous day ilikuwa a bit pace ilikuwa juu, unaona. Then Wednesday nakam hapa kwa hii kiwanja, ndio the only available pitch yenye iko, lakini ni poa juu kuna space, unaona. Na train kama naweza fanya kama agility, nilibuy ladder, niko na cones na niko na ball moja, niko na speed shoot. So najaribu combine vitu zenye zote nafanya kwa game, unaona. At least nikuwe fit, kama tuta resume sitakuwa niko zero.
Wednesday.
Wednesday narudia kama nini sasa, na kama sasa nafanya, kuna training nyingine coach alikuwa amefanya ya nini ya time, unakimbia around the pitch, una try ku beat 46 seconds, unaona. Najaribu kukimbia hiyo aim yake, anasema you go as many times as you can, unaona. So nikianzia hapa starting point nafaa nifinishie bado hapa kwa hii post, lakini naenda na time 46 seconds.
Ni ngumu lakini ni poa juu inakusaidia na kama fitness, unaona. And then on Thursday naweza kama nifanye ball work na huyu beshte yangu mwenye tumekuwa nikitrain na yeye. And then on Friday rest, Sato rest, anza tena wiki Monday.
Okay, so my name is Victor Thuo Mbugua. I met Ngash through a coach who was coaching me, and then he introduced me to Ngash. The most important thing I've learned from Ngash is mainly the mental side of the game, where he taught me mostly to be resilient and to be very hardworking and to work smart. He's also taught me new drills that they do professionally as I'm a young person trying to learn and to get into the game. He's really educated me on what to do, and he's improved mostly my stamina on the game and also my first touch.
So the best thing naweza ambia watu wadu, ukuwe tu hopeful, unaona? Hope yako is dead, unaona? Juu kitu yenye iko si kitu si yenye tunaweza control. So we just stay hopeful, hoping for the best, unaona? Na hopefully mambo itakuwa poa. And then tutarudi back to our normal lives na to do kitu yenye tunapenda, unaona?
Jua limefika utosini, ni ishara kwamba mazoezi yameweza kukamilika katika uga huu. Na leo nimekuwepo na mchezaji wa timu ya Wazito, yule fundi wa mpira mifu kupitia mguu wa kushoto DENNIS NG'ANG'A, kuweza kutuonyesha hali ilivyo, jinsi anavyojifanyia mazoezi yake akiwa nyumbani. Lakini changamoto kubwa ambayo anapitia ni ukosefu wa mahala pa kufanya mazoezi baada ya yale maeneo ya wazi kuweza kufungwa kutokana na virusi vya homa ya korona. Tukutane wiki ijayo mahali ambapo pia atakuwa nakuletea makala ya wachezaji wa timu ya Wazito jinsi wanavyojifanyia mazoezi yao wakiwa nyumbani. Jina langu ni Ruth Tutoa Rege, tukutane wiki ijayo.